Ya, mambo vipi? Tupo kwenye eneo ambalo alinaswa mchawi wiki iliyopita, lakini leo tutakwenda kufanya interview na mtu ambaye aliweza kumkamata huyo mchawi. Kabla sijakusogezea update na interview hii ya kufanya na mtu ambaye alihusika kumnasa huyu mtu, kwanza kabisa nikutake usubscribe kwa ajili ya kupata matukio kama haya ya kishirikina na mambo mengine. Chini ya video yako utaona alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, ni kuombe uiguse, lakini utaona na alama kengele utaigusa pia. Sasa tukio hili ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii linalomuonesha mwanadada akinaswa na akishangazwa na watu kwamba amewezaje kufanya hivyo, na baadaye akapelekwa kwa mwenyekiti kwa ajili ya msaada zaidi ili aweze kuhojiwa zaidi kwamba ametoka wapi. Tukio limetokea Sumbawanga, lakini limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo hatupo na muhusika, tupo na mtu ambaye aliweza kusababisha mpaka huyu mtu akakamatwa. Ni njia gani ambazo alizifanya mpaka akaweza kumkamata huyu mtu, au ni mitego gani ambayo aliitumia mpaka huyu mtu akaweza kunasa kwenye eneo lake na akaweza kuonekana na jamii nzima? Tukio zima limefanyika huku Sumbawanga. Sasa tutakwenda kujifunza na ni mambo gani ambayo huwa anayatumia au ni vitu gani ambavyo vinamsababisha mpaka watu kama hawa wanaweza kukamatwa kwenye jamii. Je, kwenye jamii yako mambo kama hayapo? Utakwenda kujifunza vitu vingi sana. Moja kwa moja nikupeleke tukafanye naye interview huyo mtu, tumuulize ilikuwaje mpaka ikasababishwa hivyo. Lakini nikusii, chini ya video kuna alama ya like na subscribe, usiache kubonyeza wakati tunaendelea kufanya interview na muhusika ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine kutengeneza tukio ambalo limetrendi kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Twende tukafanya interview naye moja kwa moja. Kaka, mambo vipi?
Safi, inakuwaje blaza?
Aisee, safi. Tumeona video ya mwanadada ambaye mitandaoni kwa kweli imekuwa ni gumzo na tumeambiwa wewe ndio umehusika kufanya mambo yote hayo. Tungependa kukuuliza jina kwanza, sehemu ambayo unatokea, vile vile ilikuwaje. Tuna mambo mengi tutakwenda kuhojiana na wewe. Jina kwanza tuanze.
Mimi hapa kwa jina naitwa Lindi Maga, ni mkazi wa hapa Sumbawanga, lakini sio muda mrefu babu yangu mzaa baba ametoka kufariki.
Ndio.
Yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji. Alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini kwa bahati mbaya na bahati nzuri, mipango ya Mungu amefariki. Katika kufariki kwake, lakini kuna baadhi ya mambo akawa ananifundisha wakati bado yupo hai.
Aha. Sasa hiyo picha na video ya huyo mwanadada ambaye ameachiliwa mpaka sasa hivi ilikuwa ni gumzo sana mitandaoni, lakini sasa tunataka utueleze ni utaalamu gani ambao unautumia au mtu mwingine akihitaji connection apate namna gani ya kuzuia vitu vya kishirikina ambavyo vinatumika katika maisha uhalisia. Ni utaalamu gani ambao unautumia hasa au dawa zipi ambazo ukizichanganya changanya mpaka unaweza kumnasa mtu? Ni sayansi gani hiyo? Tuelekeze.
Hivi vitu bwana, sio kwamba labda ni uchawi,
Ndio.
ila ni utaalamu tu kufuatana na wewe jinsi utakavyohitaji kujizindika katika mwili, nyumba na vitu kama hivi sio vinakutokea.
Ndio.
Mimi vitu kama hivi babu yangu kabla hajafariki nilikuwa naenda pale kama nafanya kazi zake, ananituma kuchimba dawa.
Ndio.
Wakija wagonjwa anaenda napeleka kwao, nikawa navijua jua hivi vitu. Kabla hajafariki huyu sio wa kwanza, huyu mliyemuona mtandaoni sio wa kwanza. Alikuwepo mwingine na wengine nyuma kabla hata babu yupo hai. Hivi vitu walikuwa wanakuja kucheza nyumbani kwangu, ndipo nikaona nifanye tu utaalamu kwamba na mimi niwaonyeshe kwamba mimi mwenyewe ni mtoto wa Sumbawanga hapa hapa, ni jeuri, ni mjukuu wa mzee Ngomare.
Ngoma.
Mzee Ngomare ambaye ni babu yangu, huyo ndo jeuri kweli kweli, ndo kanipa haya mambo na mimi nikafanya utundu kama huo wa kuzindika nyumba. Ndio maana huyu mliyemuona alikuwa ni kama anapita njia, lakini kufuatana na mambo yake ya ukorofi ukorofi ndio amepelekea mpaka kunasa hapa.
Subiri, subiri kama dakika 5.
Umeona?
Ndio.
Kufuatana na ukorofi wake, lakini hakuja kufanya tukio kwangu, ila kufuatana na utundu wake alitaka ajaribu bila kuuliza.
Kwa hiyo ina maana sisi ambao hatujui kwamba huyu mtu Huenda labda alikuwa anapita juu au aliweza kuingia ndani kabisa mpaka akaweza kaonekana kwenye sehemu ya eneo lako ambalo unaishi. Sasa ni wewe umezuia kwamba mtu yote akipita juu anaweza kanasa, au ni namna gani ambavyo unaweza ukamnasa mtu, au akipita juu au akiingia mpaka ndani, inakuwaje mpaka nanasa?
Kwa kweli sio mpaka mpite hapa juu, akipita nitamnasa kama hana madhara na mimi, hapana. Hiyo dawa niliyoihifadhi mimi hapa kwa ajili ya zindiko haina madhara na mtu ambaye haleti madhara kwangu. Kama anapita tu ana safari zake kwa mambo ya kishirikina haina shida. Lakini huyu inaonekana alitaka ajaribu zari kidogo kwamba hii nyumba nayo vipi, ndio likamtokea kama hii.
Kwa mtu labda ambaye anahitaji umwekee mazingira hayo, inawezekana ukamwekea mtu mwingine security kama ambavyo upo nayo wewe, ili mradi kwa ajili ya kupata usalama kwa wale ambao wanaamini labda imani kama ya kwako ambao umejiwekea. Vipi, kuna namna yoyote unaweza ukafanya mpaka mtu labda ikawa mashamba, biashara au na vitu vingine unaweza ukafanya, au ni kwako tu ambapo umejiwekea huo utaalamu?
Hapana, sio kwangu tu, hata wewe ukihitaji vitu kama hivi nikusindike, inawezekana, kwa sababu ni imani yako. Kisha kwanza uamini wewe kwamba hiki kitu kinawezekana. Ukishaamini hivyo, na mimi pia ninapokutengenezea pale, na ni kweli kitafanya kazi. Lakini kama huna imani hiyo, unanijaribu pia, hata wewe kitakuzuru, kwa sababu unakuwa kama unajaribisha kwamba nijaribu huyu, je, kweli anaweza kutengeneza kitu kama hiki? Umeona? Lakini mimi pale ninapotengeneza, wewe huna imani ya kwamba kinawezekana, basi kitakuzuru wewe.
Okay, swali lingine la kuongezea, kwa mfano una uwezo wa mtu kumwamuru kwamba apoteze, kwa mfano labda ameshanasa, una uwezo wa kuamuru apoteze, au hiyo dawa hairuhusu kwamba huyo mtu labda apoteze?
Unajua sisi huku kwetu kijijini Kiswahili chenga kidogo, apoteze yani afariki.
Yeah.
Inawezekana.
Ukiachilia tukio hili, je, kuna tukio ambalo la kama hili lililotokea au ambalo alifanya babu yako ambalo lilikuwa gumzo kama hili? Kuna tukio lolote la nyuma?
Ndio.
Ni tukio gani?
Kabla ya kufariki mzee Ngomale, kuna binti mtaa wa pili tu hapo akawa amepotea katika mazingira ya kutatanisha haya.
Ndio.
Mtaa wa pili tu hapo, sio mbali. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Ikaonekanika amefariki. Umeona? Alipopotea mara wakamkuta, lakini ikaonekanika amefariki. Ila mzee Ngomale akapinga akasema huyu hajafa, wamemchezea, mleteni kwangu. Walivyompeleka pale, alivyofanya maujanja janja yake na nili kaweka madawa dawa yake pale, yule kweli aliamka, lakini watu waliamini amefariki, na alivipimo kipima ilionyesha amefariki. Simtaji jina aliyemfanyia hilo tukio, pia alimuumbua pale pale, alikuwepo naye kwenye suala la kutafuta huyo binti. Alivyo nanili pale, alivyofanya madawa yake pale, mzee kafufuka yule, karudi katika uhai, akatuma, tunaita kimbora sisi huku kwetu huku tunaita kimbora yeah.
Kimbora.
Akatuma kile kikaenda kumpata yule aliyefanya lile tukio, akaja pale pale kwenye laiki ya watu hapo, akaja na kuanza kusema nimekosa, ni mimi jamani. Sisi kwetu huku tunasema subira, ndio kwetu huku Sumbawanga. Akaanza kuropoka pale mwenyewe kujitamkia kwamba mimi ndo niliyefanya hivi, nilifanya hivi.
Oh.
Kwa kweli babu Ngomale akawauliza ndugu wa yule binti akasema, huyu tumfanye nini? Tumwache ama tumzuru? Umeona? Wale wakasema awe kichaa. Kweli pale pale akawa kichaa. Babu akafanya utundu akawa kichaa. Ndio tukio la ajabu lililofanyika hivi karibuni kabla ya marehemu kufariki.
Kuna mambo yanayohusiana na misukule. Vipi unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na misukule? Ni namna gani unaweza ikafanyika misukule?
Kiukweli.
Mimi kama mimi kwamba naweza kufanya hilo swala inakuwa ngumu, ila pia hata huyo ambaye alikuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha ilionekanika amechukuliwa Msukule, lakini mimi utundu wa kumchukua mtu Msukule sina kabisa.
Okay, nikushukuru, asante kwa muda wako, lakini kwa wewe unayefuatilia MW basi usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali hasa katika mkoa wa Sumbawanga, matukio ya kutisha. Kwa hiyo kama unafuatilia mwanzo hadi mwisho utaenjoy. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii, alafu una hash notification ambayo ni ya kengele baada ya kusubscribe. Tukushukuru na tuseme asante.